Majina naitwa Mwalimu Marcelina P. Kimario, ni mkuu wa shule ya sekondari Miburani. Karibuni sana muone jinsi ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi ya magonjwa ambayo yatatokea hapa. Hatua tulizozichukua ni pamoja na kununua vifaa mbalimbali kama vile matenki ya maji. Tumenunua matenki matatu ya lita 250, tumeanza kuweka pale getini na maeneo mengine na hata kwenye ofisi pia tumeweka. Lingine tumenunua ndoo. Ndoo zipo za kutosha. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba kila mwanafunzi ananawa anapoingia getini kabla hajafika huku ndani. Tumenunua sabuni za kutosha kabisa na vile vile tumetoa elimu ya afya kwa ajili ya wanafunzi, na tumewakalisha leo kuwafundisha, kuwaelimisha na tumebandika mabango. Kwa hiyo wanafunzi wote wanafuata kanuni za afya, wamenawa, wameingia madarasani, wametulia. Tumefanya usafi wa mazingira, ndio kazi tulioanza nayo asubuhi, na baada ya kufanya usafi wa mazingira wameingia madarasani na wameitika wito na wamesikiliza kwa makini tulivyokuwa tunawaelimisha. Na wale walimu wa afya hapa walipata semina, na hiyo semina waliopata ndio hiyo wamekuja kuwapa wanafunzi leo. Pia tumetembelewa na afisa afya kutoka ofisi ya DMO, naye amefika hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo wanafunzi wote wamepata elimu, na pia uvaaji wa barakoa tumeshawaeleza kwamba kila mwanafunzi anatakiwa avae barakoa, na barakoa yenyewe ni ya kufanana na uniform yake. Kwa hiyo wazazi waendelee kuwashonea, kila mwanafunzi angalau awe na barakoa 3 au 4, anatakiwa abadilishe, afue na abadilishe, lakini atafua akienda nyumbani. Kwa hapa tu akivaa moja mpaka mchana anabadilisha, nyingine tena anavaa mpaka jioni. Kesho yake ndio zinafuliwa, yanakuja na zile nyingine ambazo ameziacha nyumbani. Lakini pia tumewaelekeza namna ya kuzifua kwamba atafua na kuzinyosha, kuzipiga pasi ndio avae. Kwa hiyo ndivyo tulivyojipanga, na pia tutaendelea kuongeza vifaa ili kupunguza ule msongamano. Wanafunzi ni wengi, kwa hiyo vifaa hivyo bado havitoshi, tutaendelea kuongeza vingine. Walimu wanaendelea kufundisha vipindi vyao, lakini kwa upande wa kunawa pia tumewawekea vifaa ni hivi vya kukanyaga ambavyo nahakikisha kwamba mwalimu au mwanafunzi anaponawa hashiki ile koki ya maji, ni ili kuondoa yale maambukizi kwamba koki inashikwa na kila mtu. Kwa hiyo vifaa vyetu ukiviangalia utaona kuanzia yale matenki ni ya kukanyaga, anakanyaga kwenye sabuni, ikishatoka anaenda anakanyaga tena kwenye maji, kwenye pale kwenye maji nayo yanatoka, then anaendelea kunawa. Kwa hiyo walimu ndio hivyo nao wamefuata hayo hayo, nao wananawa na wanaingia madarasani. Wakishatoka madarasani pia wanaendelea kunawa. Issue ni kuangalia kwamba tunafuata kanuni za afya. Wito kwa wazazi ni kwamba wazazi waendelee kuonyesha ushirikiano, waendelee kuwasisitiza wanafunzi watakapofika nyumbani waendelee kunawa. Zile ndoo ambazo walikuwa wameziweka kipindi chote hiki cha likizo kwa ajili ya kunawa ziendelee kuwepo. Wanapotoka shuleni waendelee kunawa. Pia wawanunulie barakoa za kutosha, sababu mwanafunzi mwingine anaweza akasema nimekuja mimi sina barakoa, mzazi hajaninunulia. Kwa hiyo mzazi awajibike kumnunulia barakoa, na pia mzazi ahakikishe kwamba anampatia mwanafunzi mahitaji yake yote. Sasa hivi wanafunzi watakaa shuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kufidia vile vipindi. Kwa hiyo mzazi naye awajibike kumpa mahitaji yote ambayo mtoto anahitaji. Na walimu katika shule zote wajitahidi kufundisha na kuhakikisha kwamba mada zote zimeisha. Japo walikuwa wanafundisha wakati wa likizo kupitia njia ya mtandao, lakini sasa hivi waendelee kufundisha na kuhakikisha kwamba wamemaliza mada, kwa sababu muda ni mfupi, mitihani itaanza mapema. Tunatakiwa tufanye marudio ili mwanafunzi aweze kuelewa vizuri, anatakiwa afanye marudio mara kwa mara. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ni kwamba waendelee kuwajibika, na sisi walimu tuendelee kuwajibika, na wanafunzi waendelee kuwajibika, kila mtu kwa nafasi yake, ndivyo tutaweza kuwatoa hawa watoto.
Kwa jina naitwa Joyce John Mhina, nasoma shule ya sekondari Miburani, nipo form 3A. Na Kwanza ningependa kushukuru serikali kwa ajili ya kufunga shule kwa kipindi kile ambacho kulikuwa na mlipuko mkubwa sana wa ugonjwa wa corona, kwa sababu sisi kama wanafunzi tungeweza kuathirika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunapokaa shuleni kwanza kuna mikusanyiko mingi, alafu madarasa yetu ni machache, lakini tunakaa watu wengi sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kufunga shule kwa kipindi kile cha mlipuko mkubwa sana wa ugonjwa ule wa corona, kwa sababu imetusaidia sisi kama wanafunzi kuto kupata ugonjwa ule. Tumepokelewa sana vizuri na walimu wetu na tumeandaliwa mazingira mazuri. Kama tunavyoona kuna sehemu mbalimbali wametuwekea sabuni na maji, lakini pia leo tumeshauriwa, kuna afisa wa afya alikuja hapa shuleni kwetu, ametoa maelekezo na kanuni mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa corona na jinsi ya kujikinga. Kwa mfano, leo amekuja hapa ametuelekeza kwanza dalili zake za corona, ugonjwa wa corona, lakini pia akatuambia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tukajikinga au tukaepukana na ugonjwa wa corona. Lakini pia tumesisitizwa sana na walimu wetu pamoja na afisa wa afya aliyekuja kuvaa barakoa ili kuepusha kupata corona. Kwa kweli jambo la kuambia wanafunzi wenzangu wa Tanzania nzima ni kwamba cha kwanza wajikinge na ugonjwa wa corona. Kwa mfano labda wasipeane mikono, wengine ashazoea labda nilimisi rafiki yangu anapeana mikono na kumbatiana. Hapana, sio wote tuko salama, kwa sababu hauwezi ukamjua mtu kwa kutumia macho yako. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tujue jinsi ya kujikinga na corona na tufuatishe sheria hizo, lakini pia tusome sana.
Hii ni hatua nzuri sana. Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi kwamba pengine sisi form 4 tunaweza tukamaliza hata 2021. Lakini kwa sababu ameruhusu shule zifunguliwe na mpaka sasa tumeshaanza masomo vizuri, tunashukuru sana kwa hilo. Na mpaka sasa tupo tunajiandaa na mitihani ya form 4. Wanafunzi wenzangu nawaambia kwamba corona bado ipo. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari. Kama mwalimu mkuu wetu leo ametuambia kwamba corona bado ipo, na kuna mtaalamu wa afya alikuja hapa akatuambia hivyo kwamba corona bado ipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee na kujikinga, tusipuuze kwamba corona imeisha. Hapana, corona bado ipo. Kwa hiyo nawaambia kwamba tusome, lakini bado tujikinge na ugonjwa huu wa corona.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Bakari Ali Jaribu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Wireless. Leo ni siku ya kipekee kabisa, walimu na wanafunzi kwa kweli tumefurahi kurudi tena na tumejipanga kwa namna mbalimbali jinsi ya kuendana na hali hii ambayo tunao sasa hivi. Tuna matenki mawili ya lita 250 ambayo ndani yake tumeweka iodine na tuna vidumu chirizi na ndoo ambazo tulipewa na manispaa ziko 4 tayari kwa wanafunzi wetu waweze kunawa pale wanapotakiwa kunawa.